Tayari kipo hapa airport kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule Misri kwenye mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa Ijumaa ya weekend hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Kikosi cha Simba kimefika hapa kikiwa full mkoko, kikiwa kamili kwa ajili ya kwenda kumkabili Al Ahly kwenye mchezo huo ambao utapigwa pale Cairo, Misri. Wachezaji wote wako hapa wakiwa wakiongozwa na kocha mkuu Adel Benchikha, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Matola yupo hapa pamoja na wachezaji wote muhimu wa kikosi cha Simba wakiwa wamesafiri kuelekea huko Misri kumfuata Al Ahly. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Simba wamefika hapa airport tayari kwa kufanya check up na kuianza safari hiyo ya kuelekea kule Misri kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Al Ahly.
Sisi ni wawindaji, tuko porini tunatafuta kuwinda. Kwa hiyo tunakwenda kushindana, tunakwenda kutoa ushindani na tunadhani kwamba tunayo kila sababu ya kushinda kwa sababu tumecheza na timu ambayo tunaijua sasa. Mwalimu ameona mapungufu, ameona nini cha kufanya, wachezaji wetu wana morali ya kutosha. Na sisi kama viongozi tumetimiza wajibu wetu. Basi kilichobaki ni Watanzania na wapenzi wa Simba na wanachama kuiombea dua timu yao, lakini na Watanzania kwa jumla, kwa sababu tunapokwenda nje ya nchi tunawakilisha taifa, hatuwakilishi Simba peke yake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupeperusha bendera ya taifa, na ndio maana hata balozi wa Tanzania kule nchini Cairo atashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba mchezo huu hatuupotezi.
Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana pengine kukata tamaa mara baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza.
Huwezi kukata tamaa, ndio maana kuna first leg and second leg. Sasa ukikata tamaa maana yake usisafiri kwenda kucheza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukata tamaa, sisi ni wapambanaji na hatuwezi kukata tamaa, tunakwenda kupambana na nafasi yetu bado ipo. Mechi haijaisha, mechi haijaisha, tunakwenda kupambana kiume na matokeo tutakayopata ndio matokeo Mungu ambayo ametupangia, lakini otherwise sisi tunakwenda kupambana na Mungu atatusaidia, tutashinda inshallah.
Tumeona baadhi ya timu zikija zinakuja na vitu vingi sana, wanajiandaa, wanakuja na maji, wanakuja na juisi ambazo hata Tanzania zinapatikana. Kwa Simba Sports, nyinyi mmejiandaaje kupambana na hali kama hizo za nje ya uwanja ambazo huwa mara nyingi zinatoa mchezo?
Sisi ni magwiji, sisi ni magwiji katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi hayatusumbui. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi fitna hizo, mipango hiyo sisi tushapita huko. Kwa hiyo sisi tunajua nini cha kufanya. Hatuwezi kuweka wazi silaha zetu za maangamizi, lakini katika eneo hilo sisi tuko vizuri.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji, umesema morali iko juu, na morali kuwa juu kwa wachezaji inategemea na motisha kutoka kwa viongozi walioipata. Kuna lolote?
Motisha kwa kweli tumshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Kwa kweli ametoa motisha kubwa sana kwa wachezaji wetu. Nisingependa kuiweka wazi, lakini motisha kubwa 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 ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo washindi wenyewe wachezaji wetu, kilichobaki ni wao kujitoa. Mohamed Dewji ametimiza wajibu wake, sisi tumetimiza wajibu wetu. Mwalimu bila shaka naye atatimiza wajibu wake. Kilichobaki ni kumuomba Mungu.
Kila la heri.
Asante sana sana.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
Naam, ni kocha wa Simba, kocha msaidizi Suleiman Ali Matola ambaye amezungumza hapa kwa niaba ya benchi la ufundi akiwa anagusia maandalizi yao kuelekea kwenye huo mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Naam, Ali Salim huyu hapa akiwa anaonekana hapa, Kibu Denis Prosper naye akiwa yuko hapa, wote hao wakiwa wanajiandaa na safari.
Na bado tunaendelea
Kwa mbali namuona goalkeeper wa Simba Al Salim kwema.
labda tuambie, tujaribu kuzungumza nao.
Mzima huko kaka.
Kibu Denis, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Unazungumzaje mchezo wenu Al Ahly mechi ya marudiano?
Kibu. Naam, Kibu amegoma kuzungumza chochote hapa kama ambavyo umeona. Yao ya kuelekea kule Misri. Al Ahly kwa baadhi ya
Naonga baka.
Assalamu alaikum. Salama nzuri. Bwana, poleni kwanza, usiku ni mnene, lakini safari mnayoanza ya timu ya.
Naam, Che Malone Fondoh. Bro, ndio huyo. Just speak out a little. Just the preparation. How are you ready to face Al Ahly?
We were ready to do the best.
After the lose 1-0 in the last game, what is your saying now? All the best, brother. Naam, huyo yupo Shomari Kapombe na ambaye amekwisha kuwasili hapa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Basi hili ambalo limekuja na wachezaji wote tayari kocha mkuu Benchika ameshawasili hapa airport kwa ajili ya kuwaongoza wachezaji kuelekea kule Misri kwenye mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, hawa ni wachezaji kama ambavyo unaona wakiwa wanawasili hapa pamoja na viongozi wa benchi la ufundi na watu wengine ambao wamekuja hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Egypt kwenye mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao unapigwa Ijumaa ya wiki hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Basi lao limewasili hapa wakati huu tayari wakiwa wanaanza safari yao. Huyu ni kocha mkuu Suleiman Ali Matola, kocha msaidizi Suleiman Ali Matola ambaye anawasili hapa muda huu kwa ajili ya kukiongoza kikosi cha Simba kuelekea kule Misri. Kama ambavyo unaona ni basi zima hili. Kapteni huyo Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye yuko hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko Misri kwenye mchezo wao wa robo fainali dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Kocha msaidizi huyu Suleiman Matola naye akiwa yuko hapa. Tutampata hapa kocha Suleiman Matola, tuambie kama maandalizi yao yako vipi, lakini safari ikoje? Coach, habari ya asubuhi.
Ya, salama salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Maandalizi kiujumla kwenda kumkabili Al Ahly yako vipi mpaka sasa hivi?
Ya, nafikiri maandalizi yako vizuri, kila kitu kimefanyika. Kikubwa ni Watanzania waweze kutuombea kwa kweli, tuweze tukafanya vizuri katika mchezo wetu.
Mlipoteza mchezo wa kwanza goli 1-0, mnaenda na nguvu gani sasa kuhakikisha walau hata mnapindua meza na kutinga hatua ya nusu fainali?
Ya, nafikiri tulipoteza na bahati ilikuwa kwetu, mpira ulikuwa ni mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri spirit tulikuwa nayo katika mechi ya kwanza ndio tutakwenda nayo katika mechi ya pili kuhakikisha tunapindua meza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Sawa.
Naam, ni kocha wa Simba, kocha msaidizi Suleiman Ali Matola ambaye amezungumza hapa kwa niaba ya benchi la ufundi akiwa anagusia maandalizi yao kuelekea kwenye huo mchezo.